Ndumbo wangu, wacha tukomo. Mjini kuna meno Ndumbo.
Unasemaje?
Nimekuja kukuona, mimi tangu asubuhi sijakuona leo.
Ushaniona, nenda.
Safari yako mjini imefikia wapi?
Sina pesa na sijazungumza na baba.
Sasa mbona kisandeo kama hivi?
Nisikilize. Kaka yako hataki ukaribu na mimi. Na kasema kabisa akiniona popote na wewe atanifanya kitu kibaya. Kwa hiyo ondoka, sitaki matatizo.
Sasa kaka yangu mimi nakupenda.
Hebu nenda.
Bwana, nini lakini?
Sitaki matatizo na watu. Kaka yako hataki uwe na mahusiano na mimi, ondoka.
Lakini unanionea.
Na kuonea nini? Ondoka bwana.
Magira, ujue hilo shoka kwanza, hilo shoka
Sio shoka, mara ngapi nimekataza usitembee na dadangu?
Utaniumiza sasa.
Usiniletee habari za kiduanzo ujue mwanangu, tutagawana majengo ya serikali ujue wewe. Nitakuzingua kweli. Usiniletee mambo kwa kipimbi ujue mwanangu. Dada anauma ujue mwanangu. Mimi nishakataza mara kibao ujue.
Sawa. Unaona wakati gani mimi natembea na dada yako sasa?
Sio nakaka mimi sina kufuma. Mimi nitakuzingua ujue mwanangu, nitakuchenjia wewe mwanangu wewe, nitaondoka na shingo wewe ujue. Usiniletee habari za kiduanzo wewe.
Sawa basi.
Na siku nikikukuta naye tena, tutagawana majengo ya serikali.
Baba! Baba!
Kulikoni hapa?
Hamna tatizo.
Hamna tatizo vipi? Yule mtu anashoka, ana mundu. Unasema kuna tatizo na mmesokotana hapa. Hebu niambie kulikoni?
Eti ananishtumu mimi natembea na dada yake.
Ha? Kwa hiyo na wewe unatembea naye kweli?
Sio kweli.
Sasa kama sio kweli mnasokotana hapa, yule bwana ametimka, utafikiri yule nguruwe katoka katika roda. Unasema sio kweli? Sikiliza wewe. Kama unatembea na mtoto wa watu, nakwambia hiyo tabia acha. Acha mara moja, acha. Sio nzuri.
Mimi baba sitembei naye, nishakwambia. Yule tu labda na visasi vyake na mimi, lakini mimi sitembei naye. Nashangaa tu niko pale nachunga ng'ombe, amekuja na shoka anataka kunipasua.
Sikiliza wewe. Mimi mtu alwatan, yule sio mpumbavu. Kama unatembea na mtoto wa watu, acha. Mtu asifiwi kuona wanawake. Mtu anasifiwa na magari, mashamba, majumba, kila kitu, mabata.
Baba mimi sitembei naye mwanamke huyo binti anomsema mimi sitembei naye. Kwa labda yeye mwenyewe tu na visasi vyake kaamua kuja kunifanyia hivi. Mimi sitembei naye. Nakwambia sina tatizo.
Sio kutembea naye, unamchukua kimapenzi. Sio unafikiri kutembea naye hivi, unamchukua kimapenzi na dada yake, atakuja kumwagika damu hapa. Sitaki damu mimi. Lana bukurana. Acha! Nakwambia acha hii tabia.
Mbona msifi kama chakula kitamu?
Sio chakula kitamu tusifie. Hayo yanatokea katika uwanja huu leo, ungeyakuta machungu. Si chakula kitamu, ungeyakuta machungu. Hapa leo ungekuta mauaji ya damu, mwanao kachakufa. Kaja bwana hapa kumsokota huyu. Ana panga, ana mundu, ana jembe. Kama siko mimi leo, sijui pangekuwaje.
Kafanyaje kwanza ni hadithi, maana hata chakula chenyewe pia kinanitia simanzi. Eh?
Mwanao huyo anajifanya yeye kidume cha mbegu. Anajifanya yeye kijogoo hapa. Anajifanya yeye kile kipunda lile, kipunda kilongwe. Kaenda kutipua watoto wa watu huko. Anajifanya wale mbuzi wa tandika yeye. Kutwa na bebesa. Ameenda huyu kupekecha pekecha kwa mtoto wa watu jirani huko. Kataka kuuliwa mtu kaja hapa na mashoka, mundu, mapanga. Kama sikutokea mimi, sijui pangekuwaje. Huyo bwana mkubwa.
Baba, lakini mimi siniisha kwambia hizo habari sio za ukweli na yule amekuja tu kwa sababu na visasi vyake.
Unamuelewa huyo?
Kwanza usimbishie baba yako. Kwa maana yeye akusingizie wewe. Yeye akusingizie wewe na kuuliza.
Hilo swala tushazungumza tangu asubuhi na
Eh?
Kelele! Pumbavu mkubwa wewe.
Mbona unakuwa mkaidi namna hivyo?
Wewe usiambiwe wewe nani? Kama masusa susa. Susa baba. Ala, msusa wewe.
Na ukiona hivyo umefanya kweli, kwa nini ususe chakula?
Alafu anaambiwa anajitia na susa. Susa msusa wewe. Mtu analazimishwa kulima, mtu analazimishwa kula. Unanisusia mimi?
Na ukiona hivyo kafanya kweli, wala asingekubali kususa.
Si atakufa yeye? Mimi nitalia, nitasahau, imekwisha. Leta ujinga hapa. Mimi nakwambia angekuta kauliwa hapa. Unanisusia mie?
Sasa.
Ukisusa watu wala baba. Lakini utaambiwa we nani?
Yaani mwanangu nimekaa kijijini kwenu huku, yani siku mbili tu, cheki midude, cheki. Mipele sijui ni mbu hii sijui nini. Da. Sema wewe kijana ni muoga sana.
Kwa nini mwanangu?
Mimi nakwambia kila siku town kuna maisha mazuri. Tangu nafika mimi nakwambia we kaa mwanangu. Angalia unakonda hivi. Leta hii mikono hii. Umeona hii? Hizi nini hizi? Kijana mdogo unakomaa mikono kiasi hiki mzee. Baba yako anakunyonya, ule mwili wa baba yako ulivyokuwa flat vile, anakunyonya. Angalia anavyokonda. Wewe umelisikwa nani wewe mwili kama sio kwa babako? Sasa nakwambia hivi. Mjini ukiwa na nauli, ukiwa na bajeti yako kukaa siku tatu tu, ukasoma mazingira alafu ukaanza kujitafuta mwenyewe, unatusua maisha.
Lakini sasa mimi sina ndugu mjini.
Kwani mimi nimeondokaje nyumbani? Mimi nilikuwa na ndugu? Si mshua alileta mizunguo hivyo hivyo. Kakaza vibaya mno mshua. Mimi nikasema hata asinizingue. Mimi saa 6 usiku nikachuchu kwenda mjini. Mimi nimeaso siku tatu tu.
Zilizofuata zote mseleleko. Kweli, yani we kama mwanaume unataka una nia kufight, nenda mjini ka fight. Fight upata pesa. Ukija nyumbani kila mtu unamfanyia shh.
Basi mi nimekuelewa, ila ngoja nikaongee na baba saa hizi usiku, au kama vipi niongee naye kesho ili na mimi niingie mjini.
Yaani nakwambia hivi, umeona huu nyama kichwani kwanza huu? Huu unaitwa unyama. Sema unyama.
Unyama.
Huu unyama. Sasa mimi nakwambia hivi, kule kuna maisha fulani hivi ukifika watakutenga tenga fulani hivi. Ukijitia mbishi una force.
James Umeno kanipasulie mbao aliyekwenje, mbona utivoko
Pige kazi
wewe? Jikaze wewe, mtoto wa kiume, hii ndizo kazi zetu.
baba, mimi hizi kazi siziwezi baba.
Sasa unakosaje kuziweza hizi kazi? Sisi tutaishi nini vipi? Eh? Wewe unajua yule bwana Sele Mdosi mbao zake leo kama hajazikuta tutakula nini?
Mimi naona bora niende mjini tu.
Hivyo una akili sawa sawa wewe? Akili zako timamu? Huko mjini unaenda kufanya nini?
Sasa baba, kazi hizi ngumu, jua halitoki sasa hivi. Mavuno yenyewe hayajakuwa sawa. Sasa tutaishi maisha haya mpaka lini?
Sisi babu zetu na babu zetu na babu zetu waliishi hapa hapa kwa kazi hii na maisha haya mpaka tunanenepa hivi. We mpuuzi nini? Mjini unakujua mjini wewe? Kila kitu mjini pesa baba. Kwenda msalani pesa, kuuliza njia pesa, papai bovu pesa, kila kitu pesa, daladala pesa. Hivi wewe una ujinga gani wewe? Wewe unajua yule bwana Sele Mdosi mbao zake leo kama hajazikuta tutakula nini? Changamka mwanangu, mwisho wa ubisho baba ni majukumu baba. Twende baba. Naona kisebusebu na kiroho kiko kwako. Kaza baba, kaza uko chini.
Vipi? Kuchoka au?
Sio kuchoka.
Kumbe nini?
Mwanao ananichokesha. Mwanao ananikondesha. Mwanao ananiletea vituko vya wali wa maji.
Kafanya nini?
Jinga mkubwa yule. Hata tumekaa kule tunachana mbao kule kazini kwetu.
Ehe.
Mimi baba nataka kwenda mjini. Unakujua mjini wewe? Anaijua Dar es Salaam? Dar es Salaam wakati inaitwa Mzizima. Anaijua Dar es Salaam wakati inaitwa Bandari Salama.
Kwa hiyo kakwambia leo.
Nataka kwenda mjini, mimi nimechoka kukaa hapa kijijini, nimechoka kuchunga mbuzi, kuchunga ng'ombe, kuchoma mkaa, kula mitalanda, kula mitembele, kula minukanuka, mitutukanga. Nikajitafutie maisha mjini.
Basi hayo makubwa atakuwa. Sasa yeye aondoke hapa eh? Sasa si hapa kazi atatusaidia nani hapa kijijini?
Ajabu.
Eh? Wewe kazi atakusaidia nani? Wewe mwili utaweza kweli kufanya kazi peke yako? Lakini mimi ngoja nitakaa tu nitaongea naye vizuri, nitampa elimu.
Sio utaongea naye.
Eh?
Hapa hakuna kwenda popote, hapa hapa. Mimi nimekaa hapa na wazee wangu na wazee wangu nimewalea mpaka sasa hivi, mpaka wamenitemea mate.
Na ndio maana nasemaje, nitakaa naye mimi, nitaongea naye vizuri, nitampa elimu ili abaki hapa. Najua yule akienda mjini tu wewe utapata shida, utakonda hiki kitambi chote kitaondoka hiki.
Nasema hivi, mwanao hapa hapa atakuwa hapa hapa, atafanya kazi hapa hapa. Ala, kama kula mitalanda, matembele, minukanuka, mitutukanga, tutakula sote hapa. Hapa hakuna kwenda mjini. Na wewe ndio unamdekeza, ndio unamharibu, unamlea ulezi wa dundani yule mtoto.
Sasa utaka nimleje? Mtoto wenyewe ndio huyo huyo mmoja. Wewe umkalikie na mimi nimkalikie kweli? Eh? Aya ndio.
Ndo nyinyi wale watoto mnawalegeza legeza, mnawabemba bemba, mnawafanya vidonda, baada salamu aleko, saleko. Ndo nyinyi.
Sasa mimi nakwambiaje, ni vile uko mjini kwenye ndugu sina. Lakini laiti ningekuwa na ndugu, ningemruhusu mimi angeondoka. Tuone wewe, yani kitambi kingepungua hiki mimbao yako shambani, na mimi hata siku moja sijagi kukusaidiaga kama hujakonda kama kidole. Uone kitambi kama kitakuwepo hiki.
Na ndo maana Mungu kakulani wewe. Una ndugu hata Nairobi, Dar es Salaam, Kenya, Uganda, una ndugu.
Mtoto wenyewe mmoja, mtoto wenyewe mmoja. Silikwambia uzae 10, mbona kuzaa?
Mbona hujanipa sasa au 10?
Si ulikuwa unabana.
Mbona hujanipa na kuuliza?
Ulikuwa unabana.
Nibaneni kitu gani? Una hata haya.
Sasa kwa taarifa yako, mimi leo na sheha ili kukoga kwenyewe.
He? Na mimi nakwambia kama hujaoga leo hulali na mimi, utalala chini hapa.
Mimi nakwambia leo siogi, kesho siogi, mtondogo siogi, kesho kutwa siogi, siogi, siogi no.
Nakula je?
Nakula sitaki, sitaki hata kula. Lakini kula nataka.
Ah, kumbe kula unataka. Wewe fikiri ili tambi la bure hili. Humo vinajaa vitu kweli, sio mchezo.
Ala, unanichafua, unataka kunipiga bao la kisigino ili ndo walo sijui yule bakari kichwa, sijui yule pandungozi ule wewe. Yule samaki leo mgusi, leo mgusi.
Haki ndio liloliacha hilo.
Na unaanza kulia jikoni kunenepa kwenyewe unenepe.
Ninenepi wewe mwenyewe unagubu. Ndimbo. Ndimbo. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa ndani. Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Aya, mbona leo hukwenda shamba kumsaidia babako?
Leo asubuhi sijaamka vizuri.
Una lolote lile. Au ndio hiyo safari ya mjini? Ndio hiyo safari ya mjini nakuuliza.
Hapana.
Mimi habari zote ninazo, babako keshaniambia. Babako kaniambia zote habari zako. Hajanificha hata kidogo. Hivi Ndimbo mwanangu, eh? Wewe unataka kutoka hapa wende mjini, utafikia wapi? Eh? Utaenda kula nini huko? Mbona unajitafutia matatizo lakini? Kwa nini unajitafutia matatizo na kuuliza? Asiyesikia la mkuu huvunjika mguu.
Manimbo, naomba sigara.
Oh. Aya, nenda kamuuzie mwanamume mwenzio sigara huko gengeni.
Naomba sigara.
Ukiwa na nauli, ukiwa na bajeti yako ya kukaa tu siku tatu tu, ukasoma mazingira alafu kaanza kutafuta mwenyewe, unatusoa maisha. Yani wewe kama mwanaume una nia unataka kufight, nenda mjini ka fight, fight upata pesa.
Ndombo, unaenda wapi saizi na ndoo hiyo?
Naenda kumwaga maji.
Choka kwelikweli. Maana usingizi na mimi umeniiba hapa. Huyu mamako naye bwana utu uzima unamjia vibaya.
Mama aliamka muda mrefu mbona akaenda kulala.
Hata naniachaje hapa siniamshi. Wewe. Saizi usiku wewe, time za wanga hizi. Kwani lazima saizi ukamwaga hayo maji? Hebu acha hiyo kazi bwana. Yaani mamako kanifanya hivi, mambo yamening'ata kama hivi. Kwani lazima yawe maji yana nini mpaka ukayamwage saizi?
Yamechanganyika na nimejisaidia.
Umejisaidia kwani vijana umekula makunde wewe? Si umekula ugali na kanuni la kungona? Sasa shida nini saizi uende machooni usiku huu?
Nimeona siwezi kukaa naye mpaka asubuhi.
Kimsema mama yako unajitia kununa. Sasa utu uzima gani wa kuniachana hapa? Mimi nalala hapa kama pumbavu jinga. Sitaki utoke usiku, usiku time za wanga za hizi.
Sawa.
Mimi niko ndani huko. Mamako lakini kanikosea. Yaani niache ninazilika na ngatwa na mambo namna hii. Mamako akili hana. Japo nikimtukana mamako nakasirika. Kaka Selemani kufika mjini sasa Visa vimezidi, yuwapata mwaka wa pili. Oh, Sulemani, oh, talalalala.
Bandumbo, nyanyuka hapo ukachanje kuni, tuje tupike chai hapa. Achana na sikinde hao.
Wewe hivi yule mtwana alolala ndani kule mwanao, unashindwa kumwamsha akafanya hiyo kazi hiyo, akachanje kuni mpaka mimi
Nimekumisi wewe mme wangu, leo uende ukachanje kuni tuje tupike chai hapa. Kwani yeye sijamuona mimi huko? Na nyie sogeni hapa msije mkanilia nyanya zangu hapa.
nasema hivi, kamwamshe mwanao, mimi sifanyi kazi yoyote.
Isiwe kesi. Hapa leo naona chai itapikwa saa 6.
Mimi nataka ifike saa 8.
We Ndumbo!
Si bora tufunge kabisa.
Ndumbo! Amka bwana, nawe tuje tusaidiane kazi. Vipi mpaka saa hizi bado unalala?
Mtu ana Ndumbo wangu mjini kuna meno ndumbo. Ndumbo wangu mjini kuna meno ndumbo.
Wakimbieni askari hao.
Mimi ni mgeni hapa mjini, naitwa Ndumbo. Nimekuja kwa ajili ya kutafuta shughuli ndogo ndogo za kufanya. Sasa nashukuru nimekuona. Labda unaweza ukanielekeza sehemu ambapo kuna mishemishe ndogo ndogo ambazo naweza nikafanya kuweza kujipatia pesa.
Kakaangu, kuhusu kazi hapa, yaani kwa hapa hapana. Labda ukienda maeneo ya sokoni sokoni huko kuna samaki labda watu wanauza, labda utaweza kupata kazi.
Kwa sokoni sio mbali na hapa.
Eh, sio mbali.
Ni mwendo kama wa dakika ngapi?
Yaani kama dakika 20 hivi unaweza kufika.
Ah, okay. Na hii beach inaitwaje?
Hii bichi hapa naitwa Tanzanite.
Ah, Tanzanite. Pazuri, Dar es Salaam kuzuri sana.
Pazuri.
Kwa kuna uhakika kabisa mimi kupata kazi.
Una uhakika kupata kazi.
Wewe mwanangu wewe vipi? Eh? Boss kuelewi mwanangu.
Nielewi kwa nini?
Wa mimi demu wangu mwanangu, boss kuelewi mwanangu. Wewe kavu nini? Sio mimi demu wangu mwanangu, mambo gani hayo?
Yaani kwani kuna shida gani mzee? Mbona kama
Sio kuna shida gani mwanangu, mimi demu wangu, demu ana shida, wewe vipi mwanangu? Oa wanangu njooni wanangu. Wanangu njooni mambo. Oa.
Oa.
Wanangu njooni mwanangu. Huu kavu huyu. Oa mchukueni oa. Cheki huyu. Huu kavu. Afu wewe. Oa huyo mpoteze huyo, mpoteze huyo. Oa mimi simuone, mpoteze huyo.
Ndumbo wangu washatukomoa. Mjini kuna meno Ndumbo.
Taja namba. Jamani, mimi nataja na naomba msiache kumjulisha baba yangu kama mnaniua. 0789132075.
Mke wangu tumeumbuka. Nimeumbuka mie jamani, msemaji mijamuko. Mke wangu nimepigwa simu tu mie na mtu msomjua, ndipo amekufa.
Nimeshangazwa sana na ujio wako hapa kisiwani. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kaingia hapa na akatoka salama. Wewe umefikaje hapa?
Mimi naitwa Ndumbo. Nilizamishwa kwenye maji, sijui hapa niko wapi na sijui nimefikaje. Na sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Amuru. Mimi ni Mtanzania. Niliposikia tu lafuzi yako nilijua fika wewe ni Mbongo. Kijiji hiki au kisiwa hiki ni hatari sana, huwezi kuendelea kukaa hapa.
Wewe umefikaje hapa?
Mimi hapa unaponiona nilikuwa nafanya kazi kwenye meli kubwa ya Wagiriki, lakini kwa bahati mbaya ilipata ajali. Tulijiokoa, lakini hatimaye nilijikuta mimi ndo niko hai katika kisiwa hiki. Nimekipenda na ndo naishi mpaka sasa.
Tafadhali mimi sina pa kwenda. Naomba tu unisaidie niishi hapa.
Kama nilivyokuambia kwamba kisiwa hiki si salama kwako na hawa watu wanaweza kukuua muda wowote. Nitakachofanya mimi nitakusaidia, lakini unipe kwanza muda nizungumze na wale. Kwa sasa hivi naomba twende ukakae nyumbani kwangu. Mimi nitakusaidia na huu mguu nitakuhudumia huko.
Sawa, haina shida.
Sawa, tuondoke. Dumbo, vipi unaonaje hali ya hewa ya hapa kijiji kisiwani kwetu?
Baridi ni kali sana.
Lakini hata Singida hujui kuna baridi kama huku.
Hili limezidi.
Acha habari zako bwana. Ili utalizoea tu. Sasa mimi nimefikiri bora niishi na wewe hapa.
Nitashukuru sana.
Lakini lazima nikufundishe, nikuelekeze shughuli ambazo sisi hapa kijijini huwa tunazifanya.
Mimi kwa upande wangu sina shida.
Eti. Sawa, wanaume lazima ufanye kazi.
Sina shida.
Basi tufike kisiwani hapo tuone kama tunaweza kupata kitoweo cha leo.
Sawa.
Uko sawa?
Sawa.
Naona ulikuwa unaogelea.
Hey.
Safi sana. Sasa leo nataka nikufundishe jinsi ya kuvua samaki.
Haina shida.
Shika huko. Ili lazima lifike kwenye maji. Twende. Twende tena. Tena. Ndumbo. Ah, leo naona umepambana. Huu sasa ndo wanaume. Safi sana. Sasa unakumbuka tulivyoongea kwamba leo jioni ilikuwa twende kwenye kile kijiji cha jirani, kile ambacho wamejaa watoto, kile ambacho kimechangamka.
Niambie. Lakini
Sio hiki bwana, kijiji kimelala, utafikiri mambo gani bwana. Fanya hivi, hizo nguo badilisha, uvae hizi hapa.
kumbe ako yani nikivaa ndo tunaondoka.
Ah, ndo safari tena, tunafanya nini hapa?
Mimi nikajua unatania, unajua.
Ah, wewe bwana, hebu twende kwanza sasa hivi ukachange, tuondoke. Muda huu. Jitahidi bwana. Gumbo. Hapa bwana ndo kijijini kwetu. Na huyu jamaa unaimuona bwana hapa, yeye alikuwa ni baharia. Uvuvi unalipa. Katika kuvua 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 akapata hela. Akaja akatufungulia supermarket hapa. Yaani hii ndio supermarket ya kijiji. Yaani ukitoka hapa ukuti kama hii tena. Bosi, mgeni wetu bwana huyo.
Yes. Asante, lakini supermarket yenu ina umeme mpaka huko?
Ah, huku pameendelea. Huku pameendelea sana, sema wanatumia sola.
Ah, okay.
Huku wengi sana wanatumia sola. Kwa hiyo tofauti na kule kwetu kule. Kule ni vile vidudu fulani vile vimulimuli, unavijua vile?
Si vile tulikuwa tunaviona ile siku ile usiku.
Vile ndio tochi. Vile vikipaa vinafanya vinatoa mwanga. Ndio vile. Sasa sijui tuelekee hivi mbele kwanza.
Sawa, mimi nataka kujua mji.
Au sio? Mimi nitakutembeza mpaka wewe mwenyewe utasema basi.
Dabiga. Na rere. Tukutije.
Mm.
Pole pole
Tung'wage tung'wage polepole kidogo kolo.
maka maka
Kidogo kidogo.
mara tena.
Alafu Gumbo, uwe huru kuongea kwa sababu hawa watu hawa hawaelewi Kiswahili.
Sasa haya bizo watu
Yaani tunaoelewa Kiswahili hapa ni mimi na wewe.
sasa umise yangu aba sio
Sasa
Mzee, piga hiyo.
baba na namwe hangi hangi amuna ke bwana mai amwe aguse gusaka mai gusaka sio gusaka mai busogano wala bunu mai.
Kidogo. Mama, chukua.
sasa
Leo bwana, kule nilipokuwa kule baharini
Hapo nonerwa.
najifunza funza mtumbwi.
Kine.
Kuna mtoto alikuja pale akanichungulia. Wakati namuona hivi nikaona nimfuate, labda nimsimamishe, akanikimbia akanipotea. Kwani ulishaongea na hao watu wa hapa kuhusu mimi kuruhusu niishi?
Wale watu nilizungumza nao, lakini walikupa siku hizi 2. Baada ya hapo walisema unatakiwa uondoke. Ila mimi nafikiri kwa sababu wale watu ni wabaya na wanaweza wakakuua, inabidi tutafute mazingira mengine ya wewe kwenda kuishi tofauti na hapa.
Lakini nilikwambia mimi sina pa kwenda.
Gumbo, natamani nikusaidie, lakini nikiendelea kukaa hapa nitakuwa nimepoteza uhai wako. Mimi nafikiri tufanye hivi, wewe uhame kwenye haya mazingira.
Bakwate. Wabona?
Jamani.
Wabona? Wabona ni hali wana. Da? We. Bega. Wabona ngo wa jano. Wa jano. Wa jano. Angu we. Wa jano mo. Wa.
Gumbo! Gumbo, Gumbo! Oi! Gumbo! Gumbo, kimbia! Kimbia Gumbo! Gumbo!
Sada. Sada.
Ingagahe na ha.
Naomba unifungulie.
Aye, ingagahe no kunenela matatizo.
Sada, naomba
Ukunenela matatizo ingaga.
Mjini kuna meno Ndumbo. Samani, mimi naitwa Ndumbo, nilikuwa nahitaji magari.
Ulihakine?
Magari stendi, magari ya kuelekea mjini.
Gari?
Gari.
Stendi? Huku.
Ipo huku.
Kesho asubuhi.
Yani magari yanapita huwa yanaanzia kuondoka kesho asubuhi.
Kesho asubuhi.
Sawa, asante.
Oya, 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 oya. Vipi? Mbona asubuhi umelala kijiweni? Tatizo nini?
Hapa niko wapi?
Hapa upo kichangani.
Samani, mimi naitwa Ndumbo.
Bila samani.
Nilikuwa naelekea mjini, kwa nimechoka nikaamua nilale hapa.
Tatizo gani lilokusibu hadi ukapumzika hapa? Mbona sehemu ya wazi?
Mimi nina matatizo mengi.
Kama yapi?
Nilitoswa kwenye maji.
Ndio.
Kutokana katika pilika pilika zangu za utafutaji.
Lengo langu ni kwenda mjini na hapa nilipo sijui ni wapi, ndio maana nikalala ili niweze kupata usafiri wa kwenda mjini.
Pole sana. Sasa hapa njia ya kwenda mjini ni hii, ila inabidi unyooshe moja kwa moja mpaka hapo mbele utakutana na barabara iliyonyoosha kwenda upande wa kulia. Sawa, utaifuatisha hiyo moja kwa moja. Ukienda mbele utakutana na kuna sehemu kuna watu wanapakipaki magari ya mchanga. Jaribu kuomba msaada, itakuwa ni urahisi sana kufika safari yako. Sawa?
Sawa, lakini magari ya kutoka huku kwenda huku hakuna.
Kwa sasa hivi magari huwezi kupata. Huku bado kijijini.
Allahu Akbar! We kwa nini kuiba yeye?
Mimi sio mwizi, sijaiba.
Kama kuto kunieleza ukweli, mimi nawaita waje kukuchoma moto.
Ni kweli mimi nimeiba, lakini nimeiba kwa sababu ya njaa. Nilikuwa na njaa, nimechukua tu andazi moja. Ni kweli nimeiba.
Kwani wewe wantoka wapi we?
Mimi ni mwenyeji wa Singida. Nimekuja huku kwa sababu na matatizo. Matatizo ndio yananifanya nije huku.
Sasa kama wantoka Singida inabidi we urudi kwenu.